Koome aliandika barua kwa Waziri wa Usalama wa Ndani Kipchumba Murkomen na Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja akielezea wasiwasi wake kuhusu kuondolewa kwa ulinzi wake. Alisema kwamba hatua hiyo inahatarisha uhuru wa mahakama, inadhoofisha uadilifu wa taasisi na kuhatarisha maendeleo ya kidemokrasia. Jaji mkuu alisisitiza kuwa ulinzi wake si upendeleo kutoka kwa serikali bali ni jukumu ambalo serikali inapaswa kutekeleza. Alieleza kuwa ulinzi unaotolewa kwake na maafisa wengine wa mahakama ni muhimu kwa utoaji wa haki bila matatizo kama inavyotarajiwa kutoka kwa mahakama. Kwa mujibu wa Koome, ulinzi huo si faida ya kibinafsi bali ni mahitaji ya kimuundo kuhakikisha kwamba mahakama inaweza kufanya kazi kwa uhuru bila hofu. Pia, unalinda maafisa wa mahakama, majengo na mchakato wa haki dhidi ya vitisho vinavyoweza kuzuia utoaji wa haki. Koome alieleza wasiwasi kuhusu kudhoofika kwa kitengo cha polisi wa mahakama, akibainisha kuwa kimepoteza maafisa wengi, hali ambayo imewaacha maafisa wa mahakama wakiwa katika hatari ya changamoto za kiusalama. Alisema changamoto kama hizo zinazuia mfumo wa haki kufanya kazi kwa ufanisi. Jaji mkuu alionya kuwa hatua kama kuondolewa kwa ulinzi zinaweza kusababisha migogoro kati ya mahakama na serikali kuu, hali ambayo itadhuru uhuru wa mahakama. Alielezea hatua hiyo kama ukiukaji wa kanuni ya mgawanyo wa mamlaka inayohakikisha kila mhimili wa serikali unafanya kazi kwa uhuru. Koome aliitaka huduma ya polisi ya taifa na mamlaka nyingine husika kushughulikia suala hilo. Aliwataka kurejesha mara moja na bila masharti ulinzi wake. Kwa mujibu wake, hatua hii ni muhimu ili kudumisha uhuru wa mahakama, kulinda uadilifu wa ofisi za kikatiba na kusaidia ukuaji wa demokrasia ya Kenya.